Mungu. Amen. Kwa watoto wako umepambana, umemwona Mungu. Haleluya. Kuna mtu anaweza akasema nimepambana nikamwona Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hapa nimesimama kwa niaba ya wapambanaji. Haleluya. Wapambanaji tujipigie makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Tumepambana, tumemuona Mungu.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Haleluya. Ngoja nirudishe waianzishe vingine. Ninakwambia mwaka tunaingia 25, hii sauti lazima ikae sawa sawa. Nikianzisha unaitikia na wewe pamoja. Haleluya. Amen. Haya, twende. Wapambanaji, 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 wapambanaji. Mwaka huu tumepambana kwa imani. Imani, sisi tunapambana kwa imani. Haleluya. Hatupambani hivi, tunapambana kwa imani. Ehe.
Tumepambana, tumemuona Mungu. Tumepambana, tumemuona Mungu. Kanisa la Mungu we.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Watumishi wa Mungu we.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Wanakizi wote.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Watumishi wa Mungu we.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Akina mama wote.
Tumemuona Mungu.
Akina baba wote.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Na vijana wote yeye.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Tumekazana, kazana, kazana.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Oh, tumepambana.
Tumemuona Mungu.
Tumepambana.
Tumemuona Mungu.
Oh, tumepambana.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Tumeona jina lake linavyookoa.
Tumemuona Mungu.
Tumepambana yeye.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Oh, tumepambana.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Tumepambana yeye.
Tumemuona Mungu.
Huyu Mungu anayeishi.
Tumemuona Mungu.
Ah, jina lake limetuokoa Baba.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Ametupa jengo zuri lelelele.
Tumemuona Mungu.
Ametupa jengo zuri lelelele.
Tumemuona Mungu.
Ametupa afya njema Baba, Baba, Baba.
Tumemuona Mungu.
Sasa unafanya namna hii. One, two, asi. Weka tu mikono namna hii. Onesha kupambana twende. Ah, tumepambana.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Le, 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 le.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Jina lake limetutetea Baba.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Anazidi kututetea.
Tumepambana, tumemuona Mungu.
Ai! Tumepambana. Weka mikono yako juu. Tumepambana.
Tumepambana,
Ay, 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 ay. Tumepambana. Na, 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 na.
tumepambana, tumemuona
Twende sasa. One, two, three. Weka juu mikono. Atu, tu, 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 tu. Atu, atu.
Haleluya. Kwa nini nimesema tumepambana sana? Nashukuru kwaya ametuimbia. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 17, endelea kusoma tu, namaliza sasa hivi yani. Luka 17 mstari wa 6.
Inasema, Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Amen. Kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye aliambia ule ugonjwa ondoka na ukatii ukaondoka. Ninaongea na mtu ambaye aliambia ile changamoto hii sio sehemu yako, na ile changamoto ikayeya. Haleluya! Huyo ndiye mpambanaji naye mzungumzia hapa, ambaye anasema kwa jina la Yesu hii sio fungu langu na haliwi fungu lake. Amen. Ninaongea na mpambanaji aliyepambana kuanzia Januari kwa jina la Yesu mpaka leo ni Desemba kwa jina la Yesu. Amesimama tena akimwambia Mungu ninakushukuru. Hii ni Jumapili ya 52 Bwana. Nimepambana kwa jina lako, maana ulisema tukiomba kwa jina lako tunaweza, kwa jina lako tunashinda, kwa jina lako tunayaweza mambo yote. Na Bwana tumeyaweza mambo yote, na ndio maana tuko mbele zako siku ya leo. Ninaongea na mpambanaji wa imani mahali hapa. Haleluya. Ninaongea na yule mwenye imani ya punje ya haradali. Haleluya. Imani ya punje ya haradali, imani ndogo tu inahamisha mambo. Ninaamini umehamisha mambo mengi kwenye maisha yako mwaka huu. Haleluya. Ninaamini kwa imani yako ndogo umeamrisha mambo mengi na yamekuwa kwenye maisha yako mwaka huu. Haleluya. Ninaongea na tulio na imani na punje kama punje ya haradali mahali hapa. Wapambanaji tulio na imani kama punje ya haradali, nyosha mkono wako juu. Haleluya. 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 Tumemwona Mungu kwa hiyo imani ndogo tulionayo, tumemwona Mungu kwenye maisha. Amina. Ninaongea na mtu ambaye amemwona Mungu kwa kiwango. Hiyo imani yako hiyo hiyo kidogo umemwona nayo Mungu akifanya mambo, akifanya hapa, akifanya pale, akifanya kule. Umeona Mungu akifanya mambo kwenye maisha. Ninaongea na wapambanaji wa imani mahali hapa. Haleluya. Wahamisha milima. Haleluya. Wana Kids, leo tumekuja kusimama hapa kwenye hii hema tukimshukuru Mungu kama wapambanaji wa imani. Haleluya. Hakika maisha yetu yamekuwa ni maisha ya imani, yaani tukiwa kale ka imani kidogo kama punje ya haradali tumeitumia kuhamisha mambo mengi hapa. Haleluya. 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 Wale tulioanza nao wakati tuko kule kwenye hema ya kule wanajua tulivyo ile imani kidogo kama punje ya haradali ilivyoanza kuhamisha mambo. Amina. Tulivyoanza kuamuru milima, tukaambia iende baharini, ikawa inaenda inaenda. Haleluya. Kwa imani kidogo tukahama kule tukaingia hapa bila hema. Haleluya. Mwaka 2020 tukaingia mwezi wa 6 bila hema, kwa imani ya punje ya haradali. Haleluya. Amen. Tukimwamini Mungu atatujengea hema wakati huo hatuna, na kweli ndani ya mwezi Bwana akatupatia hii hema. Mwezi wa 7 tukaingia kwenye hema, tukiwa tunacheza huku tunachafuka vumbi mpaka humu, tunafurahi na lile vumbi, tunaogelea kwenye vumbi. Ukitoka unapiga chape kidogo, lakini huko chini ya hema haunyeshewi wala upigwi jua. Haleluya. Ninaongea na watu wanaoshangilia imani ya punje ya haradali mahali hapa. Amen. Ile imani ndogo, ile ndogo, mwambie mwenzako hiyo imani ndogo inahamisha. Tukaingia hapa hakuna ukuta, tukaya tumeweka hizi hardboard zile mahardboard tumeweka hapa, afu hapa chini tumeweka carpet ile ya plastiki ili mchungaji akikanyaga pale asipigwe vumbi yeye. Tupigwe kwa kasi tunaacha tupigwe vumbi lakini asipigwe vumbi. Tukamwekea makapeti ya plastiki yale. Kwa hiyo akifika pale anapanda kwenye kapeti yake ya plastiki vizuri, anatuhubiria, tunashangilia kwenye vumbi. Tukitoka hapo tulikuwa tuna bomba pale nje, ile bomba letu la pale, mtu anatoka kwenye ibada ana bomba ananawa miguu anaenda nyumbani. Haleluya. Huyo ndio Bwana tunayemshangilia siku ya leo hemani. Amen. Haleluya. Kwa imani ya punje ya haradali tukaanza kuhamisha visiki. Haleluya. Haleluya. Tukahamisha visiki. Wakati huo hapa ni nyasi, ni pori. Huko nyuma, kule nyuma kulikuwa kuna kichuguu kikubwa kibishi kweli. Kina Mama Lucy wanapiga makofi pale. Kile kichuguu kilikuwa ni kibishi, kulikuwa kuna zile ndago ambazo ukizing'oa zinaota kesho yake, unang'oa zinaota kesho yake, unang'oa zinaota kesho yake, lakini zimeng'olewa mpaka sasa hivi hakuna dalili ya ndago mahali hapa. Haleluya. Hiyo ni imani ya watu waliokuwa na imani ndogo kama punje Ya haradali. Imani ndogo kama punje ya haradali. Haleluya. Ndio tunasema tumepambana, tumemuona Mungu, sio kwa nguvu wala sio kwa ujanja, ni kwa imani ndogo kama punje ya haradali, tukiamini kwamba Mungu unatupeleka, Mungu unatuvusha,